Wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya yoke, ambapo tunaposema ya yoke inamaanisha kunakuwa kuna kipande kingine juu na kingine chini. Kwa mimi juu nitakwenda kutumia hiki na chini nitakwenda kutumia hiki. Kumbuka hii ni gauni ambayo tuliwahi kujifunza. Kwa hiyo mimi nakwenda kuifumua. Tulijifunza gauni hili, nadhani mnalikumbuka. Kwa mimi nitakwenda kulifumua, litakuwa kipande cha chini. Pendo, tutakwenda kuchora kwanza kwenye gazeti ili tuweze kupata vipimo vyetu halisi na baada ya hapo tuvihamishie kwenye kitambaa. Kwa hiyo hii ndio pattern yetu. Tutakwenda kupima kila kitu, shingo. Tutaweka shingo ya 3.5 hapa, kisha tutashusha shingo ya 3 kwa ajili ya nyuma, alafu tutashusha 5 kwa ajili ya mbele. Tutatengeneza duara shingo yetu ya nyuma na tutatengeneza duara shingo yetu ya mbele. Tutakwenda kupima bega. Bega yetu ni 16, kwa hiyo ni 8 nusu ya kushonea, kisha tutashusha nusu inchi. Tutapima kwapa yetu ambayo ni 8.5 hapa, na huku pia tutapima 8.5. Tutaunganisha, tutatengeneza kwapa yetu. Kwanza kabla ya hapo tutapima kifua. Kifua ni 36, kwa hiyo ni 9 na inchi moja ya kushonea hapa, alafu tutatengeneza kwapa yetu. Kipande cha mbele, kipande cha nyuma. Tutarudi, tutashuka kuja sehemu ya tumbo kwenye 16, nitanyosha mstari kuja hii sehemu ya tumbo. Nitapima tena kuja sehemu ya hips kwenye 24 hapa, nitanyosha tena mstari hii sehemu ya hips. Lakini pia kumbuka tumesema kifua chetu ni 9. 9 iko hapa, lakini kwa sababu ni loose dress, yani ni gauni ambayo imeachia haijabana, tutaongeza na nusu inchi, kwa itakuwa ni 9.5, alafu ndo tutaweka ile inchi moja ya kushonea. Tutakuja sehemu ya tumbo, tumbo ni 30, kwa hiyo tutaongeza na nusu inchi hapa hivi ni 7.5. 30 ukigawa kwa 4 ni 7.5, lakini tutaweka na nusu nyingine kwa ajili ya balance, kwa itakuwa kwenye 8, alafu tutaongeza na inchi moja ya kushonea, hatuweki dasi. Baada ya hapo tutarudi kwenye hips. Hips yetu ni 40, lakini kwa sababu ni loose dress tutaweka kwenye 10.5, alafu tutaongeza na inchi moja kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo tutaunganisha hizi point, tutaziunganisha namna hii na huku pia, kwa hiyo itakuwa hivi. Tutapima urefu sasa gauni yetu. Gauni yetu hii ina urefu 44. Utakuja mpaka kwenye hapa tuna 37. Kwa hiyo tutaishia hapo kwenye 37. Okay, nimeona niunge gazeti yangu ili niweze kupima urefu halisi. Urefu wa gauni yetu hii ni 44. Kwa hiyo tutakwenda kupima palipo na 44. 44 iko hapa, tuongeza na inchi mbili itakuwa kwenye 46. Kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari kutoka hii point namna hii. Baada ya hapo tutarudi kwenye mstari wa hips. Tutakwenda kupima tuko tuna upana wangapi. Ukipima hapa tuko tuna 11.5. Tutarudi kwa huku chini, Tutaiangalia hiyo 11.5 iko hapa, kisha tutaongeza inchi 4 zingine za balance ili iweze kumwaga. Unaweza kuongeza zaidi vyovyote vile utakavyoona. Kwa hiyo tutaongeza hapo ili imwage kidogo kwa huku chini, kisha tutaunganisha kuja sehemu ya hips. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini huko pia tutapanda kama inchi 1.5 ama inchi 2 kabisa hapa. Namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukata. Mkono wapendwa, nimekata namna hii. Sehemu ya shingo nimekata kwanza shingo ya nyuma, lengo na madhumuni tutoe na vipande vyetu, kipande cha mbele na cha nyuma tuweze kukitoa kupitia hii pattern. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kupima kama inchi 7 hivi. Naweza kuweka 7 ama 7.5. Nitakwenda kuweka 7.5 tegemea na urefu ambao wewe utapenda. 7.5 iko hapa. Nitakwenda kukata hii sehemu. Kumbuka na shingo nimekata tu kwapa, nimekata kwapa ya nyuma, ya mbele bado. Okay, tutachukua kipande chetu ambacho ni cha nyuma, nitakwenda kukikunja mara mbili. Hili ni gauni letu ambalo nimekwisha kulifumua. Kwa hiyo baada ya kukunja hivyo, nitachukua pattern yangu hii hapa. Ikumbuke huku ni kati. Nitakwenda kwanza kukata kipande cha nyuma. Kwa hiyo nitakwenda kuachia sehemu ya zipu kwa ajili ya kipande cha nyuma. Unaweza kuona huku nimeachia kama inchi 1. Alafu baada ya hapo nitakata. Basi nimekata vipande vyangu viwili. Kumbuka huku juu nimeachia kama nusu inchi kwa sababu nakuja kuunga na kile kipande cha juu, na hivi ndio vipande vyetu viwili viko namna hii. Basi kupitia hii pattern tena nitakwenda kukata kipande changu cha mbele, lakini kumbukwe hiki cha mbele sitokwenda kukiachanisha. Okay, hapa mnaweza kuona kipande cha mbele na huku nimeachia nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo huku sijapachanisha, kufungua itakuwa namna hii. Kwa hiyo hichi ndio kipande cha mbele. Basi tukate na vipande vya juu. Hiki ndio kitambaa ambacho tunakwenda kukata vipande vya juu. Nitakwenda kukunja mara nne. Hapa nimekunja mara mbili. Nikikunja hivi inakuwa mara nne. Pattern yetu ya kipande cha mbele ni hii hapa, ya cha juu ni hii hapa. Huku ikumbukwe ni shingo na huku ni kwapa. Kwa hiyo ukiwa unaweka hakikisha sehemu ya shingo ni hii. Na unaweza kuona hapa nimeachia sehemu ya zipu kwa vipande viwili huku. Kwa hiyo nitakwenda kukata hii sehemu na nitakata yote. Naweza kuona nimekata hivi. Kwa hiyo nikitoa nitatoa vipande vyangu viwili hivi, nitabaki na kipande hiki cha mbele kwa sababu chenyewe sehemu ya shingo inatakiwa ishuke zaidi, lakini pia na sehemu ya kwapa iko ina marekebisho. Lakini pia ikumbukwe wakati niko nakata nimeachia huku nusu inchi na huku nusu inchi chini kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo nitakwenda kukata sehemu ya kwapa namna hii, alafu nitarudi sehemu ya shingo. Namna hii. Kwa kifuatacho, hivi vipande vyangu nitakwenda kuvigeuzia sehemu ya shingo. Nikishamaliza kugeuzia sehemu ya shingo, kwa mfano hiki cha mbele, nitakwenda kuchukua na kipande changu cha mbele kile cha chini ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo nikishageuzia nitakiweka hivi, huku ndo juu, halafu na hiki nitakiweka kwa hapa. Kwa hiyo nitakwenda kushona kwa nusu inchi mpaka mwisho, kitakuwa hivi. Baada ya hapo pia nitakwenda kuchukua kipande cha nyuma kile cha juu hiki hapa, nitakuwa nimeshageuzia sehemu ya shingo, alafu nitachukua kipande kingine cha chini hiki hapa. Kwa hiyo nitakwenda kushona pia kuanzia hii point mpaka hapa. Okay, wapendwa, kama mnavyoona Nimeunga kama nilivyowaambia. Kwa hiyo hiki ni kipande cha mbele. Pia nimetengeneza ka kipande tu haka hapa kamkanda fulani. Kwa haka kamkanda wewe mwenyewe utakavyopenda kukaweka ni sawa. Kwa mfano mimi nitakaweka hapa hivi, nitakaweka namna hii hii, nitakakazia hapa na uzi, alafu baada ya hapo vipande vya nyuma naweza kuona pia tumevishona namna hiyo. Kwa hiyo nitakwenda kuunga hii sehemu ya bega. Baada ya kuunga sehemu ya bega nitaweka mkono, kisha nitaunga pembeni. Okay wapendwa, namna hii hiki nimekibandika tu, kwa hiyo unaweza ukaamua ukakifunga namna hii ama vyovyote utakavyoona iko inafaa. Nimeweka mkono vizuri na nimeunga huku pembeni. Kwa hiyo kilichobaki ni kupinda huku na kuweka zipu kwa nyuma, pia kunyosha gauni yetu, na somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Asante.